Polisi waliokuwa wakiimarisha usalama katika shughuli ya kuhesabu watu huko Majengo Narok walikuwa na wakati mgumu na baada ya wakazi waliokuwa walevi. Haya yanajiri huku msemaji mkuu wa serikali akipuuza madai ya kuwa sensa inahusishwa na siasa za uchaguzi wa mwaka 2022. Halima Gongo anatuarifu mengi kuhusiana na shughuli hii ilivyoanza jana na leo ikiwa ni siku ya pili.
Leo ni siku ya pili ambayo Wakenya watahesabiwa katika sensa, shughuli ambayo imeibua hisia mseto huku baadhi wakidai wanasiasa ndio watakaofaidika. Hata hivyo, limepuuziliwa mbali na msemaji wa serikali Cyrus Oguna. Hayo yakijiri, polisi wamekuwa na wakati mgumu kuwafurusha wakazi wa Narok kutoka maeneo ya burudani ili wahesabiwe. Waliokuwa wamelewa walikamatwa.
Cooperate with them. Don't look at them as strangers. They are people who have been accredited so that this exercise gets the credibility, international credibility that all of exercise of this nature should be given.
Mtu amekamatwa eneo la Kitale kwa kilichotajwa kuwa kutatiza shughuli ya sensa. Anadaiwa kuwasumbua maafisa wa usalama kuendeleza kazi yao wakati wa sensa na atafikishwa kotini kesho. Usalama kwa sasa umeimarishwa hasa maeneo mpakani na Uganda kuhakikisha Wakenya wote wanahesabiwa. Katika kaunti ya Kajiado, wanaosimamia shughuli ya sensa walikuwa na hofu ya kushambuliwa na wanyamapori, hasa maafisa waliotakiwa kufika kwenye nyumba zilizoko mbali na mji na barabara. Aidha, moja ya changamoto ni kuhesabu watoto kutokana na madai ya tamaduni za Wamasai kutotaka watoto wao kuhesabiwa. Jijini Nairobi, familia zinazoishi mitaani pia hazikuachwa nyuma katika shughuli ya sensa.
Wakatuambia aje, tukishaambia hivyo juu tunalala street enyewe, si tunaomba tu watu yani watuchukulie tu nyumba. Wamesema watatuchukulia nyumba.
Katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki amewahimiza wakazi kujitokeza kwa wingi. Kulingana naye, shughuli hii ya sensa itasaidia kutathmini ugavi wa rasilimali kutokana na hesabu ya watu katika kaunti hiyo.
Na hiyo maswali ambayo imeulizwa, nimeona ni maswali ikijibiwa vizuri na watu wetu, utapata ile correct statistics ambayo itahitajika ndio serikali ijue kwamba watu wetu wanafaa kupewa huduma ya aina gani.
Na huko Nakuru, wakazi wa mji wa Elburgon huko Molo wanalalamika kukatiziwa starehe zao hasa wakati wa wikendi kutokana na shughuli inayoendelea ya sensa. Hata hivyo, maafisa wa usalama wamewaonya wanaowafungia wateja ndani ya baa zao.
Sasa sisi tutakunywa nini? Tutakunywa maziwa ama tutaenda tukikunywaga nini ya kwenda? Eh? Hii ndio yetu. Si mkujage kuchukua hiyo nini asubuhi. Kutoka asubuhi mnatuchukua hiyo, hii maneno inaisha. Sisi tunaingia mahali tunaingia tunaenda.
Na mjini Eldoret, maafisa wanaoshughulikia sensa walikuwa katika vituo vya mabasi ya usafiri kuhakikisha kuwa wasafiri pia wanahesabiwa. Halima Gongo, NTV.